Mtakatifu Rita wa Kashia, mwombezi wa mambo yaliyoshindikana, tumekuchagua wewe uwe mwombezi wa kwaya yetu.
Tumsifu Yesu Kristu. Ifuatayo ni makala fupi ya kwaya Mtakatifu Rita wa Kashia.
Mama, tuombe wana, tuyashinde ya ulimwengu, siku moja tufike huko uliko mama.
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi ni mwenyekiti wa kwaya Mtakatifu Rita wa Kashia. Niko hapa kwa ajili ya kuelezea historia ya kwaya Mtakatifu Rita wa Kashia. Kwaya hii ilianzishwa na vijana ambao ni VIWAWA katika miaka 2008. Kwaya hii ilikuwa inaimba katika matukio ya Pasaka na sherehe ya vijana ambayo inafanyika kila mwaka. Ilipofika 2019 mwezi wa 7, viongozi wa vijana waliokuwepo kipindi hicho waliweka nia ya kuanzisha kwaya hii, na kwaya hii ilizinduliwa rasmi tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2019 na aliyekuwa paroko wa parokia ya Zakhem ndugu Prosper Anthony Kesi. Baada ya hapo kwaya iliendelea na utume hapa Kigangoni na baadaye ilipokuja kuwa parokia. Ilipofika 2022 kwaya hii ilianza mchakato wa kurekodi audio pamoja na video, ambapo mwezi wa 10 2022 ilifanikiwa kurekodi audio yenye nyimbo 10 ya jina ya Bwana Nitakutukuzwa. Na ilipofika 2023 mwezi wa 12 kwaya hii ilifanikiwa kushuti video yao ambayo leo hii tunaitazama hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Katika kipindi cha miaka 5 kwaya hii imepitia changamoto mbalimbali, lakini imeweza kusimama mpaka leo kufikia hatua ya kuzindua albamu hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi ni Mwalimu Filipo Daniel Mizungwe, mwalimu wa kwaya ya Rita wa Kashia inayopatikana parokia ya Maji Matitu. Mchakato huu mpaka kuja kufikia siku ya leo tunapozindua albamu yetu tumeanza toka mwaka 2021. Ni muda mrefu kidogo, takriban miaka 3. Tumepita kwenye changamoto nyingi, magumu mengi, hasa pale tulipotaka kulianza jambo lenyewe, walitokea baadhi yetu ambao walikuwa hawaamini kama hili jambo litawezekana. Lakini sisi baadhi yetu tuliweza kujipa moyo, tukaanza zoezi hili pamoja na changamoto za hapa na pale, na takriban mnamo mwaka 2022 tuliweza kukamilisha audio na 2023 tukaendelea na video mpaka sasa hivi ni takriban miaka 3. Kuna mambo mengi yamepita hapa katikati, hasa makwazo. Sisi wenyewe kuna wakati tulijikuta tunakwazana, hasa viongozi kwa viongozi, wanakwaya kwa wakwaza viongozi, na mambo kiukweli yalikuwa sio mepesi. Lakini tunamshukuru Mungu mpaka hivi leo tunapoizindua albamu yetu, tunajivunia kwamba sasa ni hatua kubwa ambayo tumeifikia siku ya leo. Kwa wale ambao walikuwa hawaamini, nafikiri siku ya leo sasa wameamini kwamba inawezekana, kwa sababu wengi waliamini kabisa hatutoweza, na wengi waliweza kujitenga na zoezi hili. Naamini sasa wameona wenyewe kwamba ni mambo ambayo yanawezekana. Mimi kama mwalimu nimepata changamoto nyingi kwenye zoezi hili, hasa kwa upande wa wanakwaya. Upande wa wanakwaya walio wengi ni wa kuingia na kutoka. Ninapata ugumu kwa sababu nilikuwa wakati mwingine nikifundisha wale niliowafundisha wamefaulu, lakini wanakuja wengine tena wapya. Wale waliozoea, waliokamata wanaondoka kwa safari za hapa na pale, wengine kuolewa, wengine kazi na kadhalika. Lakini sikukata tamaa, nilipambana mpaka hivi tunapofikia leo. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Marcelina Leo Magile, naimba sauti ya pili, mwanakwaya Kwaya Mtakatifu Rita wa Kashia, Parokia Mtakatifu Francisco wa Asizi Majimatitu. Mimi kama mwanakwaya wa kwaya ya Mtakatifu Rita wa Kashia, tunazo changamoto nyingi kwa upande wa wanakwaya. Hasa tunapata changamoto, wanakwaya wanakuwa wanaingia na kutoka, kila siku wanakuwa ni wapya. Hiyo inampa changamoto hata mwalimu kwa upande wa kufundisha. Tukiangalia hata wale walioweza kurekodi, mpaka leo hii tumebaki takribani kama wanakwaya watano, waliopo wengi wapo nje, na mpaka kipindi cha kushuti tena wale walioshuti na mpaka sasa hawapo tena. Hiyo ndio changamoto yetu kubwa. Hayo yote yameshapita. Napenda kuwakaribisha wapendwa watazamaji wote muangalie CD yetu, ni kwaya ya vijana, ina mambo mengi, ina nyimbo nzuri za kufurahia. Karibuni sana.
Siku zote kitu kizuri huandaliwa vizuri. Maandalizi ya albamu ya E Bwana Nitakutukuza yalianzia hapa.
Sio mbele hapa tunamwangalia sisi hapa.
Mimi nitawapa zoezi la push up, mtaweza?
Bwana Yesu,
Tena.
Bwana Yesu,
Tena.
Bwana. Hakuna mwingine wa kuabudiwa zaidi yako Mungu wangu.
Tena.
Hakuna mwingine wa kuabudiwa zaidi yako Mungu wangu.
Hakuna mwingine wa kuabudiwa zaidi yako Mungu wangu. Pale. Hakuna mwingine wa kuabudiwa zaidi yako. Mnasikiza au mna masikio? Wa kuabudiwa zaidi yako Mungu wangu. Hakuna mwingine wa kuabudiwa zaidi yako Mungu wangu. Hakuna mwingine wa kuabudiwa zaidi yako Mungu wangu. Hakuna mwingine, hakuna mwingine.
Hakuna mwingine wa kuabudiwa zaidi yako Mungu wangu.
Wamefanikiwa na wameweza, sio wengine, ni hawa hapa. Kwaya ya Mtakatifu Rita wa Kashia kutoka parokia ya Majimatitu.
Kwaya ya Mtakatifu Rita wa Kashia toka parokia ya Majimatitu, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, wanakuletea uzinduzi wa albamu nzuri iitwayo E Bwana Nitakutukuza. Uzinduzi utafanyika tarehe 15 mwezi wa 9 mwaka 2024 saa 7 mchana katika ukumbi wa Holy Union Sisters uliopo Mbagala Majimatitu. Kutakuwa na wageni wengi wakiongozwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Andrew Herman Makwata. Burudani toka vikundi na kwaya mbalimbali zitakuwepo za kutosha. Watu wote mnakaribishwa.